Tukiwa na mada yetu hii ya leo ambapo tunaangazia namna ya kuwekeza, namna ya kudhibiti matumizi wakati wa msimu wa sikukuu, msimu wa likizo. Bwana Dan, kabla tuondoke, ilikuwa tunazungumzia hili suala la watu kuweza kujifaharisha waonekane kwamba na wao wamo ilhali na wao hawamo. Pengine wewe kwa mtazamo wako unadhani ni kitu kipi ambacho kinafanya wengine kuenda kupita matumizi kadri ya uwezo wao ili kutaka kufanana na wengine?
Hadhi yao kuwa chini. Watu wengi, unajua mambo mengi watu wanashindwa kujielewa.
Na kipi ambacho kinafanya hadhi iwe chini mwanzo?
Saa zingine ni hali ya maumbile yako, na jambo lingine ni kwamba wewe umejaribu saa zingine kuweza kufikia kiwango fulani cha kimaisha, lakini bado hujafikia, ama kule unakotoka wa kujua pengine kuna watu pengine binamu zako, ndugu zako ambao wameendelea kwa kiwango fulani, na wewe unajaribu kujifananisha na wao. Sasa ile kujifananisha ndio unapeana nguvu sana kwa jambo ambalo halistahili kujipata kwamba unalifanya. Mtu anakodisha gari hapa Nairobi, pengine gari kwa siku moja msimu huu wa sikukuu ni 5,000. Unakwenda unaliegeza pale kijijini, haulitumia, ama ukitumia kila siku ni kuzunguka tu kwenye kijiji kujionyesha kwamba wewe ni mbabe, unatoka kijijini. Sasa unatoka kwenye jiji. Sasa hiyo inasababisha unaingia katika hasara nyingi. Lakini hilo sio jambo tu la pekee. Kuna mambo mengi ambayo watu wanakosa nidhamu. Mwezi huu ndio mwezi ambao ajali huwa zinatokea nyingi sana. Kwa sababu gani? Watu wameingia barabarani ambao hawana uzoefu wa kusafiri kwa muda mrefu na hachukui dereva msaidizi. Umekodisha gari la watu ama ni gari lako, alafu uchukui dereva msaidizi na mwaka mzima umekuwa Nairobi, unaendesha gari pengine kilomita 10, kilomita 15, kilomita 20 zikiongezeka sana. Sasa unakwenda kilomita 500 ama na zaidi, na haujazoea kuweza kuwa na concentration ile, kuwa na umakini kwa muda mrefu. Watu wanaingia katika ajali. Wengine pia ni kutaka kujionyesha wao ni wababe, wanaendesha gari kwa kasi mno, na hili gari si la safari rally.
Na mwanzo kama hilo umesema ni la kukodisha, hujalizoea.
Hujalizoea. Na gari pia si la safari rally ambalo liko na ulinzi fulani limewekewa. Wewe unataka kupeleka gari uoneshe watu ya kwamba wewe ni dereva mzuri sana. Ndio maana mtu anakwenda na. Mwingine ni kulewa kupita kiasi. Unaingia kule kijijini unaanza kulewa kupita kiasi, unajiona wewe kwamba umezoea, ama umekwenda katika hoteli fulani unaanza kulewa kupita kiasi mpaka unaanza kutumia fedha ambazo hukuzipangia kuzitumia katika ulevi, lakini kwa sababu umejiingiza katika ule uraibu, basi unajipata ya kwamba unajiingiza katika shimo ambalo halistahili. Baadaye unaanza kujuta. Na Waswahili wasema majuto ni mjukuu.
Stella, kabla mtu hujaondoka nyumbani kwako kuelekea katika kile kituo ambacho umesema unataka kwenda kujiburudisha, kujifurahisha, ama pengine kutoka nyumbani kwako kwenda mashambani, mtu unastahili uwe na nini? Maanake tunajua kwamba iwapo mtu unakwenda kufanya mtihani, utahakikisha kwamba nina kalamu, nina nini, nina nini, nina nini. Ni vitu gani ambavyo unastahili uwe navyo usivikose, ama uwe umevipangia kuvifanya ili kuhakikisha kwamba hupati tabu?
Kama nilivyosema hapo mbeleni, kitu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba bill zako umeshalipa.
Zile ushazilipa bill zako za nyumbani, kila kitu.
Zipa. Yes.
Sasa unataka kuondoka kwenda
Yes, sasa unakuwa na ile checklist yako ama ile utakuwa unaweka tick ya kuonyesha kwamba nilikuwa natarajia kubeba kama ni nguo kiasi gani kulingana pia na usafiri wako. Unaenda na matatu ama unapitia gari lako ama gari la kukodisha.
kodisha.
Kwa hivyo unaziangalia. Kwa hivyo kama ni mzigo unapima mzigo kulingana na jinsi ambavyo unasafiri. Haya, jambo lingine ni kuhakikisha kwamba nauli kama ni nauli ambayo unapitia kama kwa mfano basi watu ambao wanaenda Western, uhakikishe kwamba umelipa ya kwenda na kurudi, kumaanisha umezuia ile shida ya kurudi. Kama ni ndege ambayo unalipia pia lipa ya kwenda na kurudi. Kwa hivyo utakuwa umepunguza hayo mambo. Kama ni gari ya wenyewe ulikuwa umeshakodisha, lipia kiwango chote kwa muda ambao utakuwa umekaa pale nyumbani. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza utakuwa umeweka.
Nadhani ukizungumzia hilo swala la kulipia nauli ya kwenda na kurudi, pia itajaribu kukuondolea zile shida za kutaka kutafuta gari.
Yes. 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 Yeah, yes.
Pesa uko nayo, lakini magari yamejaa.
Lakini hakuna.
Magari yamejaa.
Yes. So utakuwa umeshalipia, umesha tatua hizo shida. Jambo lingine ni kwamba unaenda na kama ni zawadi unabeba, ushanunua.
Kuna rafiki yangu mmoja alinieleza kwamba yeye huwa ananunua zawadi kuanzia Januari. Kama anajua kuna watu watawazawadi Disemba, ananunua zawadi zake akiweka. Kufikia wakati huo itakuwa mzigo, kwa sababu zawadi zako ushatengeneza ukaweka. Kwa hivyo kama kuna zawadi unapeleka, kuna watu wanapenda kupelekea watu zawadi, ukuwa umeshaipanga, ukajua zitafika vipi, utakuwa umeipanga vipi. Kama kuna watu ambao mnasafiri nao pia ukuwa ujue jinsi ambavyo umewapanga, wataenda vipi, watarudi vipi. Kwa hivyo kila jambo ni mpangilio na uwe na hiyo kusudio. You must be deliberate. Kukuwe na kusudio.
Hoteli pia lipia mapema, maanake mwezi huu hoteli zinaenda juu.
Yeah, hoteli. Yeah, lipia mapema. Yes. Yes.
Kwa hivyo kama umelipia mapema utajipata kwamba umefanya nini? Ume save pesa fulani.
Yes. Yes.
Lakini sasa mwezi huu ndio huo huo wataka sasa ndio tafuta hoteli,
Ndio watoka waenda kutafuta hoteli.
Yes.
au utalipa pesa nyingi sana.
Yes.
Aya, sasa kuna yule ambaye anaweza kumudu gharama za hoteli.
Yes.
Kuna yule ambaye anatoka anakwenda pengine ni mji mwingine, lakini anakwenda kushukia kwa jamaa, kwa rafiki. Mtu kama yule afanyeje ili asiwe mzigo katika ile familia kule?
Mtu kama yule ni vizuri akuwe na ile fedha ameweka kando ya kwenda kusaidia wale watu. Kwanza waende na, wacha niite kwa Kiingereza, shopping. Akuwa amenunua vile vitu ambavyo unajua vinahitajika wakati wa Krismasi. Usiende kwa mtu mkono mtupu. Hiyo ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo ala,
Si atasema yeye ni mgeni, mgeni akirimiwe.
Ndio hapo sasa shida.
Kiafrika. Kiafrika lazima uwe na kitu ambacho umebeba mkononi ukienda.
Na hata wacha na hata Stella, wacha Kiafrika, maisha yabadilika sasa hivi.
Yes. Yes. Yeah, yes.
Watu wenyewe wako wanne katika ile jamii ama watano, wana gharama zao za kila siku.
Yes. Yes.
Ambazo wamezizoea.
Ndio wanasema karibu na wamekupatia rumu ya ziada ambayo utalala pale na mke wako pengine na watoto wako, lakini sasa matumizi yameenda juu.
Yeah. Yeah.
Kila siku lazima uangalie utapeana kwa ile jamii kiwango cha fedha kiasi gani kusaidia ile bajeti yao ya siku ile.
Yes.
Ama kama anavyosema Stella pia, pengine badala ya kusema kwamba utatoa pesa ununue chakula,
Ununue chakula pale, useme mimi
Chakula.
itakuepusha.
nitanunua chakula cha wiki hii nzima, wiki hii jamani, mimi ndo nitafanya shopping katika nyumba. Watu wanaona kwamba wewe pia una utu. Na jambo lingine Mwanamisi, ambalo watu kutoka kwenye miji kama hii yetu mikubwa, watu wengi wanakwenda kule wanakosa nidhamu kubwa sana. Unakwenda vijijini kule, hautaki maisha ya kuhusiana na wenzako. Wajiona wewe unatoka town, huli hii, sijui huli hii, hugusi hii, unkwenda pale na maragwe yako kilo 2, basi waona na mchele kilo 2, waona basi umfanyia watu msaada mkubwa sana katika pale nyumbani. Sasa unkaa hapo wala watakaochemshiwe maji, sijui huwezi kwenda kwa fulani, sijui watu lazima wajurudishe chini, wajue kuishi na wenzao. Watu wa vijijini sio watu kama wao.
Manake utaangalia, utakaa mjini, lakini Mungu atakapokuchukua utapelekwa wapi?
Utapelekwa. Sasa jua kuishi na watu wa vijijini.
Unarudishwa huko huko kijijini.
Sio sasa ujichukulie wewe una gari lako kubwa, kile ukipita hata usalimii watu, wewe unatoka Nairobi, wewe ndio wajua mambo mengi, mpaka wasumbua watu, mwaishi vipi huku network haipatikani, sijui nini. Tafadhali jaribu kuingia yale maisha ya kule jinsi yalivyo, ulivyopata watu na uishi nao kwa amani. Unaona? Manake hawa watu hawa kutoka mijini wanapokwenda kule na hiyo nidhamu na kukosa hiyo nidhamu, wanakwenda kule na vitu vyao kidogo kidogo tu pale wanakwenda kupeleka, lakini watakapotoka watakape mahindi sijui gunia zima, wabebe ndizi sijui Yaani gari yako nzima uijaze vyakula na kuku.
Ndio hapo nilikuwa nasikiza. Nilikuwa nasikiza kituo kimoja cha redio leo asubuhi, ilikuwa inasema swala hilo hilo, kumaanisha lipo linafanyika.
Lipo.
Inafanyika.
Wewe unakwenda na umenunua vyakula kidogo, lakini ukiondoka jicho limekutoka. Hutaki kuangalia wale wenzako umewacha kule wataishi namna gani.
Yes. Yeah. Na jambo lingine labda niongeze ni kwamba nitasema kwamba Wakenya pia wamejaribu. Msimu huu wengi wamejaribu kujipanga, wamejaribu kubuka hoteli mapema, wamekuwa na mpangilio. Wakenya, kuna Wakenya ambao wamepitilia hii changamoto ya kukuwa na shida wakati wa Krismasi, kana kwamba sasa hivi wamejipanga vizuri sana na walilipia hoteli kama ni mwezi wa tatu, kuanzia mwezi hata kuanzia Januari pole pole hadi Disemba. Ikifikia Disemba washamaliza kulipa hayo mambo. Kwa hivyo kuna wale ambao already washajipanga, wamejipanga vizuri, walikuwa wanajua kwamba wataenda likizo, na sio lazima uende wakati wa tarehe 24, 25. Kuna wengine washaenda wakapeleka watoto likizo.
Kama mimi sasa.
Yes, kama yes, washapeleka likizo.
Watoto washapeleka kwa nyanya yao.
Kwa hivyo ni fikiria shopping.
Na natumai kwamba na wewe umefanya shopping huko nyumbani, sio kuweka nyumbani watoto.
Mambo yangu bwana.
Ukisema wako kwa nyanya yao, unamfanya nyanya anaamka asubuhi anaangalia watoto, sijui atawahudumia vipi.
Mambo yangu. Mambo yangu.
Yes, so kuna wale ambao wamekusudia Kujipanga. Na kuna kwa hivyo wale ambao tunaongelesha leo ni wale ambao hawajakusudia kufanya nini? Kujipanga. Kwa sababu ni lazima niwe uamuzi kutoka ndani yako kwamba mwaka ujao wa 2019 isikuwe ni wewe utakuwa pale barabarani unangoja basi kuanzia Jumatatu, Jumanne haupati nafasi, wewe ukuwa umejipanga baadaye.
Na pia si lazima kama hauna hela za kwenda nyumbani, Yesu hakuzaliwa kijijini kwenu.
Zima, yes. Now.
Tulia hapa Nairobi, sherekea na ile kidogo ulionayo. Mungu yukuona, shukuru Mungu.
Nilikuwa nataka nije hapo, pengine kuna huyu mtu alikuwa ameshapanga kwamba likizo hii ya Disemba nitakwenda mahali fulani, lakini kukatokea dharura, zile pesa akaja akazitumia.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes.
Ana watoto, watoto pengine wamezoea desturi kwamba ikifika mwisho wa mwaka tunafanya hivi na hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mzazi kama yule afanyeje ili kuhakikisha kwamba bado furaha ipo ndani ya nyumba na likizo inakuwa iko sawa, mbali na vile alivyokuwa amepangia?
Nitasema hivi, watoto ni watu ambao wanaweza ongeleshwa. Mtoto ukimwelezea kwamba tulikuwa tumepanga hivi lakini kuna jambo lilitokezea hivi na tutafanya hivi, mtoto huwa anaelewa. Kwa hivyo mtu asije akajiumiza kwa sababu ya watoto. Watoto ni watu wa kuongeleshwa. Ukiongelesha mtoto ukamwambia mtoto kwamba hatutaweza kufanya jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya kwa sababu ya jambo fulani na jambo fulani, wataelewa. Kwa hivyo utaweza kuwaelezea na ukaweza kuwafanyia kila kulingana na uwezo wako. Na kama venye ndugu yangu amesema hapa hivi ni kwamba sio lazima wakati wa Krismasi ikifika sisi wote tuondoke twende mashambani ama twende kule Mombasani kwa sababu ni Krismasi.
Tuondoke.
Mtu anaweza panga likizo yake wakati mwingine. Kwa mfano mimi nimeamua likizo za Krismasi itakuwa naenda nyumbani, lakini nitatafuta wakati mwingine mzuri ambapo nitaenda kupata nafasi kuweza kukaa na mama yangu ili hata niweze kutembelea wale watu ambao ulikuwa unasema tembelea watu kwa vijiji, kwa sababu wakati wa Krismasi inakuwa ngumu kidogo, kuna shughuli mingi.
Kuna shughuli nyingi pia.
Kwa hivyo inategemea jinsi ambavyo umejipanga. Fikiri ni nini ambacho kimekupeleka kule. Ukijua ni nini kimekupeleka kule nyumbani, ndio itakuweza kujua jinsi ambavyo utajipanga. Kwa hivyo kama wakati mwingine chukua wale watu pia wakuje huku kama uko na hela za kutosha, na kama ni watu, kama ni mzazi wako chukua aje Nairobi pia aweze kufurahia. Sio wakati nyinyi wote kila wakati mna kila na mnafuata mama kule.
Badala ya nyinyi nyote gharama za kwenda na mnamfata mama tu kule.
Pia nyinyi mpange mlete wale watu ambao wako kule kijijini waje huku, ama hata mtoke nje ya nchi kulingana na uwezo wako. Kwa hivyo sio kila wakati ikifika wakati wa Krismasi sisi wote tunaenda mashambani, ama sisi wote tunatoka tunaenda kule nje ama kwenda ama mahotelini kwenda Mombasa.
Mahotelini.
Unaweza pangia kitu kingine kwa sababu hiyo sijui nitasema msongamano ambao tuko nayo sasa hivi ni hata inakupatia stress. Kwa hivyo ni vizuri ujikinge pia wewe, kwa sababu kama unajua una uwezo kuweza kupata gari ya kukupeleka nyumbani vizuri na urudi vizuri na watoto wako, usiwapitishe katika hiyo hali.
Dan, kuna wengine mtu ana mke zaidi ya mmoja. Wakati wa likizo kama hivi, mke huyu anataka hivi, mke yule anataka hivi, yule anataka watoto hawa anataka hivi. Unaweza, ni mambo yapi ambayo ufanye kuhakikisha kwamba we mwenyewe una amani na familia yako pia ina amani?
Hao kwanza ndio watakana waanze Januari tarehe 1 kupangilia Krismasi yao vile itakavyokuwa. Ila kuna watu ambao wana mke mmoja, wake wawili, wake watatu na wana fedha tu nyingi. Fedha sio tatizo kwao. Tatizo labda ni mpangilio. Itakuwaje, familia gani pengine inaenda nyumbani ama sote. Kuna watu wametengeneza tamaduni ya kwamba siku ya Krismasi mimi na jamii yangu yote, niko na wake wawili watatu, sote twenda nyumbani. Tunakaa kule vijijini kwa wiki 2 ama wiki 3 pale, tunajadiliana mambo ya familia kabla hatujarudi Nairobi. Kwa hivyo, na kuna wale ambao sasa hawana uwezo huo. Sasa wao lazima wajipangilie kimapema. Lakini pia mimi husema ikabili siku jinsi inavyokuja. Kuna wale ambao hata ukajaribu kuweka fedha kando kama sasa anavyosema haiwezekani, pato lao kidogo. Sasa mwingine labda yuatarajia wiki hii ama wiki ijayo kuna kitu kidili hivi kitaingiana, kikiingiana basi yuenda nyumbani. Kisipoingiana yeye atatulia hapa hapa Nairobi, ataelezea watoto wake sitakula Krismasi. Kwa hivyo mimi husema ishi jinsi ulivyo na pato lako na maisha yako jinsi yalivyo. Na wale watakaobakia Nairobi ama wale watakao kwenda kule, kitu ninachowahimiza watu, hakikisha umepumzika. Mji huu mji wa mishemishe nyingi sana, jamu kila mahali, kazi nyingi. Sasa ukienda kule nyumbani ujifanye wewe ndio mbabe, ujishebedue kule, wala la kuchelewa, wewe umekwenda ulevini kila siku, kila siku uko kule mangwani, ukaa na watu kule, hautulii, haukai na jamii. Unajua kuna watu wanaenda vijijini lakini hawaonekani hapo nyumbani.
Hawaonekani.
Bali ukae na watu wa familia yako, ulale, utulie, upumzike, ndio ukirudi Nairobi uwe uko fresh.
Tayari kwa kuanza mwaka.
Mtu huyu atakaende kule sasa ndio yafanya kazi zaidi na pilka pilka nyingi kushinda vile maisha yake yalivyo hapa Nairobi. Itakutia kisunzi, utarudi Nairobi ushikwe na msongo wa mawazo, maana hujapumzika. Ndio hela unayo, lakini akili yako haijatulia.
Stella, wakati wa Disemba anasa ni nyingi nyingi sana. Wakati mwingine unajikuta kwamba pengine ulikuwa umepangia, umetuambia kwamba tuwe na checklist uangalie, ni usafiri, nimetik, ni nini, lakini utajikuta umekwenda mahali na jamii na watoto, bajeti yako ile ambayo ulikuwa uko nayo sio, inabidi utumie zaidi.
Yes. Yes.
Kama pale wewe ambaye ni mtu ambaye pesa zinakutoka wewe, ni yapi ambayo unafaa uyaangalie?
Kila wakati huwa nasema hivi, mpangilio ni kitu mzuri, lakini wakati mwingine tunajua kweli mpangilio hautaweza, wakati unateleza wakati mwingine, na unakuwa kwamba umepeleka watu pale, hela zimepita, na inabidi uwe na kitu kinaitwa emergency fund. Kwa emergency fund ni ukweli,
Muhimu sana emergency fund kweli.
Naelewa, naelewa.
uwe na emergency fund kwa sababu
Hiyo ilikuwa sijaizingatia hiyo.
Lakini natafakari Wakenya wangapi wana emergency
yes,
Lakini mimi naona kila kitu kinawezekana Dan.
fund.
kinawezekana.
Kinawezekana, sio sisemi haiwezekani, ila Wakenya wangapi wanaitilia maanani?
Yes. Yes.
Sawa, atakuja kutueleza Stella hiyo emergency fund tunaiwekeza vipi na tunaitumia vipi.
Yes. Yes. Yes.
Hayo yote ni baada ya muda ambao usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo tu tupate matangazo kutoka upande wa pili, kisha mada yetu tunairejelea hivi punde.
Asante.
Yeah, that's a nice one.